Ni kubwa katika siri ya mafanikio yangu mpaka kucheza mpira mpaka muda huu kwa muda wa miaka 14. Moja, mchezaji unatakiwa kwanza ujitambue kama ni mchezaji. Manake kujitambua kwa mchezaji mwenyewe kwanza utakuwa unasikiliza walimu wako kitu gani anachotaka. Pili, mchezaji kama wewe mwenyewe utakuwa unajitunza. Namaanisha kujitunza mwenyewe utakuwa na ukitoka mazoezi unapumzika. Kuna mambo ya yanayohusiana na mpira lazima uyapunguze, ndio unaweza ukacheza muda mrefu. Ndio siri ya mafanikio yangu mpaka sasa kudumu kwa muda wa miaka 14 nacheza mpira. Kujitambua kwangu mwenyewe na kujitunza, kuonesha juhudi katika mazoezi. Ndio maana nabahatika kupata nafasi kila siku, kila mwalimu anakuja, na mimi nakupa nafasi. Cha msingi ni kumsikiliza mwalimu kitu gani anachotaka, na pia kama mchezaji lazima ujue uzuri wa mchezaji mwenzio unacheza position moja, na pia na udhaifu wake, kwa sababu kila mchezaji ana uzuri wake na udhaifu wake. Hiyo hatuwezi kupinga. Kwa hiyo ukiwa unaweza kumsoma mwenzio unacheza naye nafasi moja, ukijua kama wewe uzuri wake huu, unatakiwa ule wake ufanyie kazi, na ule uko na wewe uongeze ufanye juhudi, uzidishe kumsikiliza mwalimu, hapo wote tu unaweza ukacheza. Mimi safu zote nilizokutana nazo nakubali, kwa sababu kama nikianza nilipokuja Azam, nilianza kucheza mimi na Moradi, tumepata unbeaten mechi 26, tukafanikiwa nikiwa na Moradi. Akaja Pascal Wawa, tumecheza tumetoka cheza kwa muda wa Kagame mpaka ligi, lakini tumebahatika kupata clean sheet katika Kagame. Kaja Yakubu, nimecheza naye katika mashindano ya Mapinduzi, tumepata clean sheet. Kwa hiyo kiufupi, yani kujitambua tu mwenyewe, ukishirikiana na wenzio unakutana nao, unafanikisha lengo lake, sababu lengo la Azam kuhakikisha inafanya vizuri, so katika mechi za ndani hata mechi za kimataifa. Kwa kujitambua tu kwa mchezaji, yote yatafanikiwa. Mechi sasa katika kumbu yangu ni mechi tuliocheza finali na Gor Mahia, kwa sababu ile ni inakuwa sio kwa klabu tu peke yake kuweka kumbukumbu, hata kwa mchezaji mwenyewe kuhakikisha unacheza finali na unafanikiwa, hiyo ni kumbukumbu tosha kwako na mechi huwezi kuisahau katika akilini mwako. Tukio nisolisahau katika maisha yangu ya mpira, ilitokezea bahati mbaya nikagongana na Okwi na Chidiabeli, ila kama ni mchezo wa mpira hamna mtu hata mmoja anakusudia muuze mwenzio, ila mimi nashangaa tu Watanzania kitokea kitu kama hicho wanashauti, wanaona mtu amekusudia kumuumiza mtu, wakati kumbe wala mtu lengo hilo halipo. Ila mimi naomba tu Watanzania wasimkremu mtu vibaya, wakahisi kama kitokea kitendo uwanjani sema unafanya makusudi, yani media zote zinakuandama wewe, kila mtu anakuandama wewe, wakati mtu hakusudii. Yani sio vizuri kwa mchezaji. Wachezaji wengi tu unakutana nao mastrika wanakupa tabu, ila siku zote katika mpira mtu atakuwa kamzidi mwenzie kiujanja ndio anafanikiwa, ila mastrika wengi Tanzania ni wazuri. Kwa hiyo inahitaji wewe mwenyewe ujiongeze kama mwenyewe, kama ni beki, kuhakikisha unamdhibiti asilete madhara katika upande wenu. Kifupi, yani nisiwe mnafiki. Yani katika wachezaji nilikutana nao wote, sio timu yangu, hata timu nyingine. Yani wachezaji ninawapenda, kwanza mimi nilikuwa nampenda Juuko, nampenda Mwanjale, nampenda Wawa, nampenda Yakubu. Yani wamekuja kuleta changamoto kubwa katika timu yetu. Nisimsahau pia na Kevin Ndani na Cannavaro. Ni watu nilikuwa nacheza nao muda mrefu, kwa hiyo nimepata kujifunza vitu kutoka kwao na nawaheshimu na nawapa saluti, yani wamedumu mpaka sasa. Kimataifa wachezaji wengi wapo wanavutia, ila kwangu mimi Kolo Toure ndio mchezaji ninampenda na anavutia sana. Mimi nadhani ni umoja tuliokuwepo kuanzia katika safu ya ulinzi, timu kwa jumla ndio ilitusaidia kufika mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi hatujaruhusu goli lolote. Nadhani umoja tu na morali tuliokuwa tunayo ndio imetusaidia mpaka hapa. Hilo ni lengo la beki wote anaocheza nyuma kuhakikisha haruhusu goli lake kuguswa. Yaani ndio tulivyojipangia wenyewe tuhakikishe kila mchezo uliokuja mbele yetu tusiruhusu goli. Ndio malengo tulikuwa tumejiwekea. Kwanza niseme naipa heshima yake Lipuli, sababu Lipuli ni timu iliyopanda daraja msimu huu na inaonyesha ina nia ya kutaka kufanya kitu, ila nikija kama kwa upande wetu Azam, tumehakikisha tumejiandaa vizuri katika mchezo huo, tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wetu, kuhakikisha tunakusanya pointi tatu ziweze kutusaidia mbele zaidi tunakwenda. Kiukweli mechi itakuwa ngumu kwa sababu mechi ya kirafiki na ligi kila mtu anabadilika kuhakikisha anataka matokeo. Mechi itakuwa ni ngumu, ila timu itakayojituma zaidi ndio itakapata matokeo uwanjani. Mimi naambia tu mashabiki waje kusupport timu yao. Timu tumebahatika kuchanganyika wakongwe na vijana.
Tuwape support tu wachezaji vijana na waliokuwepo sasa hivi waliokuja, kwa sababu lengo letu kuhakikisha Azam inafika mbali. Kwa hiyo tukiwa wanakuja kwa kusupport team, na sisi tutazidi kujitolea katika mwisho wa uwezo wetu kuhakikisha tunashinda mchezo, waondoke na furaha na sisi tupate na furaha.